This is a sick joke. Spending 4 million on breakfast for revenue officers, your systems are already automated. You'd expect that you do not need a lot of manual labor. You don't need ugali for them to go and collect, because that only happens in counties where they're still collecting using rungus and a basket.
Mtazamaji, wacha niseme hivi ya kwamba yule mtu ambaye alisema kwamba mwizi anaweza akabadilika ama anaweza kaokoka, sidhani kama alikuwa anasema kweli ama pengine alikuwa anasema kweli, mimi ndio sielewi. Of course kuna wale wezi ambao huwa wanaona kwamba nimeiba ya kutosha na hii wizi inaweza ikasababisha kifo changu, so hamna haja niendelee na kuiba, wacha nibadilike tu na nifanye mambo mengine. Ila kuna wale wezi sugu ambao wanaona kwamba kuiba ndio kitu ambacho wanapaswa kufanya ama that is the only way of survival, so wacha waendelee tu na kuiba. Nazungumza hivyo kwa sababu Ann Waiguru huyu ni gavana wa Kirinyaga County. Kuna wakati ambapo alikuwa kiongozi pale NYS na akaiba mabilioni ya hela, walikuwa wanasema kwamba ameiba na gunia. Baadaye akaenda akachaguliwa akawa gavana. Sasa jana alikuwa kwenye kamiti, alikuwa vetting. Pale walikuwa wanachambua akaunti yake jinsi ambavyo imetumia hela na mambo kama hayo. Lakini kabla ya hapo wacha nikusomee kitu fulani hapa ambayo ilifanyika tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka uliopita. Kirinyaga County Government spends 648,000 to buy Governor Ann Waiguru a chair. Hiyo ilifanyika mwaka jana. Sasa watu wa Kirinyaga County ilichukua shilingi 648,000 wakaamua kumnunulia gavana wao kiti. Yaani gavana lazima atulie kwa kiti ambayo kiti ya kifalme, kifahari. Ushaelewa? Gavana hapaswi kufinywa na chochote. Akitufanyia kazi sisi tunahitaji ama tunataka kwamba gavana ahisi kwamba yani yuko sawa. Kwa sababu kitu ambacho tunajua ni kwamba gavana wetu atafanya kazi vizuri. I think hicho ndicho kitu ambacho walikuwa wanajaribu kufanya. Hawakujua ya kwamba kitaenda kukawaramba. So baada ya Ann Waiguru kukamua NYS, akarudi kwenye county, akaanza kukamua county. Sasa nani wa kulaumiwa hapa? Tunalaumu Ann Waiguru ama tunalaumu wale watu ambao walimpa nafasi kwenye county ili awanyonye? No, nauliza nani wa kulaumu hapa? Tunalaumu Ann Waiguru ama tunalaumu watu wa Kirinyaga? Kwa sababu watu wa Kirinyaga walijua tabia ya huyu mtu. Walijua vizuri kwamba huyu mtu naye si mtu mzuri. Kuna jinsi ambavyo amekuwa connected na mambo na wizi, ameiba. Si hajaiba milioni 1, ameiba a lot of money. Sasa tukimpa nafasi, wangeketi tukimpa huyu mtu nafasi, basi atatukamua, atakamua counties. Na jambo lingine mtazamaji, kabla kwa sababu kwenye video hii nataka tuzungumze kuhusu kamiti ya jana, kwa sababu Ann Waiguru inasemekana kwamba kulingana na Kajwang', inasemekana kwamba huyo ni chairman of the committee, anasema kwamba yani Ann Waiguru alitumia shilingi milioni
This is a sick joke. Spending 4 million on breakfast for revenue officers, your systems are already automated. You'd expect that you do not need a lot of manual labor. You don't need ugali for them to go and collect, because that only happens in counties where they're still collecting using rungus and a basket. So can you tell us how this 4 million was spent on breakfast and lunches for revenue collectors? Unless members, you have seen it, because for me, Annex 2 is just a letter that has been photocopied from SRC. Has anyone seen the breakdown to see who ate lunch worth 4 million?
Chair,
Governor?
the information was provided to the auditors, to the best of my knowledge, according to the CEC. The question was on the justification of the payment, not for the provision of the list.
But it starts from there, Governor. You have been in the cabinet, and you know that when you go to parliament, there are supplementary questions. We are not robots. We are going to ask further details, and that ought to be provided to parliament. It is unconscionable for us just to say that we spent 4 million on breakfast and because there was policy. Was it spent by one person, two people, 100 people?
200 people? That is very basic information that we need to know.
40. Kwa watu tu kunywa chai. Hajaweka ni watu wangapi walikunywa chai, hajaweka chai yenyewe ili walikunywa chai na nini. Kitu ambacho wameindicate ni kwamba was used for tea by the investors. Hawajasema investors walikuwa wangapi, hawajasema investors walikuwa, yani nothing has been indicated. So hiyo ni breakfast. Hatujui lunch walikula nini, hatujui hapo katikati kama pengine kulikuwa na maji ambayo ilinunuliwa pesa ngapi. Lakini kile tu ni wameweka ni ya kwamba walitumia food. Alafu huyu ni yule mtu ambaye bado mnatarajia kwamba atawafanyia kazi. Wakati mwingine mtazamaji, mimi ulaumu hii mambo na account kwa sababu huwa najaribu kuangalia ya kwamba mbona tusifanye tu, why can't we just do away with this county thing? Mbona tuamue tu na tuseme kwamba hatuna county? Kwa sababu unakuja unapata kwamba watu ni wengi wenye ambao wanafanya kazi kwa county na hapo hapo kuna wezi. Ukianza kule chini kwa MCA, ukienda kwa member of parliament, uende kwa MCA, uende kwa mbunge, uende kwa gavana, uingie kwa seneta. Yaani wezi tupu. Pengine unasema kwamba seneta hizi haizi akaiba kwa sababu kuna macho ambayo yanamwangalia, lakini kwanza kwa gavana ukiteremka hapo kuna wizi mkubwa sana. Ndio maana unaonaga mtu yote ambaye amekuwa seneta huwa anang'ang'ana sana arudi awe gavana, kwa sababu anajua vizuri kwamba kazi ya seneta ni kuoversee. Ana oversee kile ambacho gavana anafanya. Na gavana kazi yake ni kureceive. Gavana ndiye ana run county. So gavana mwenyewe ndiye anajua ni hela ngapi imeingia, ni hela ngapi mnapaswa kutumia, hela ngapi napaswa kuweka kujiwekea. Angalia maseneta jinsi ambavyo wamejenga manyumba, maseneta jinsi, magavana yani jinsi ambavyo wamejenga manyumba, jinsi ambavyo wanakimbia na magari ya kifahari. Hizo pesa zote wametoa wapi kama sio kuiba kwenye county? No, hizo hela zote wametoa wapi kama sio kuiba kwenye county? Ndio swali. Jambo lingine mtazamaji, nimeona Kawira Mwangaza. Huyu mjue historia ya Kawira Mwangaza pia inapendeza, yani it's entertaining. Kawira Mwangaza analia na anasema kwamba tayari anajua, yani ni kama ana expose wale watu ambao walikuwa the orchestrators of high impeachment. Na anasema kwamba kama mtu yote akitaka kujua wale ambao waling'ang'ana kumuimpeach, basi waende wakajaribu sana watazame video ya swearing in deputy wake. Na kitu ambacho
If anyone had doubts on who was behind my impeachment, I invite them to keenly review the swearing in ceremony of my deputy yesterday. The orchestrators, actors, planners, sponsors, financiers, script writers of my impeachment were overwhelmed by joy. I could no longer hide behind their mask anymore. They all converged at Mwendanto grounds, and one after the other in their speeches took credit of my downfall, with each of them boldly stating the role they played. Some of them went an extra mile to thank the top leadership of this country for the support offered towards the cause. Accordingly, I am firm in my belief that this impeachment was not about accountability, but about perpetuating a culture of male dominance in leadership. It is a sad reality that in 2025, women leaders are still subjected to systematic discrimination, harassment, and exclusion. My case is a stark reminder of the barriers women face in politics and the length to which some will go to maintain status quo.
kimenishangaza mtazamaji, huyu deputy wa Kawira si alikuwa pastor? Itakuwaje wakati ambapo mtu anakuwa sworn in? Wewe unakuwa sworn in, alafu unajaribu kuombewa na kuna baadhi ya watu wengine hapo kando yako wanasema kwamba hiyo maombi tuachane nayo. Wewe umekuwa pastor. Ana sijui nini uingia watu sana mtazamaji. Sina ubaya, lakini nataka kuuliza, nani anajua kile ambacho kilimaliza Pastor Pius? No, twende polepole. Kama kuna mhubiri ambaye alikuwa anaheshimika kitambo sana, alikuwa Pastor Pius Muiru. Nini haswa ilifanya Pastor Pius Muiru akarudi ni kama sasa hivi, yes ni mhubiri anajulikana, lakini sio avumi jinsi ambavyo alikuwa anavuma.
Kama unajua ni nini? Kwa sababu mimi najua kila ambacho kilimaliza ni kuingia kwa siasa. Alikuwa anadhania kwamba jinsi ambavyo alikuwa anafanya crusade, watu wanajaa wengi kwenye stadium akiwaombea, basi hivyo hivyo ndio hao watu wote watampigia kura. Once wewe ni mhubiri alafu unaziingiza kwa siasa, wewe jua kwamba yako imeisha. Kwa sababu utakuwa unapeleka ile mentality ya hao watu ni wangu, najua watanifuata. Mtazamaji, ambao ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, na pia uniambie maoni yako ni gani kwenye sehemu ya maoni. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino.